Wamama tunajisahau sana tunapokuwa na wadada wa kazi. Yaani kana kwamba kuna vitu unatakiwa wewe umfanyie mumeo, unamwacha mdada wa kazi ndo avifanye. Utasikia dada umetandika kitanda huko. Yaani dada wa kazi atandike kitanda ambacho unalala wewe na mume wako, na hapo kwenye kitanda ambacho atatandika dada mtafanya mambo yenu. Unamwachia dada wa kazi atandike. Chakula cha mume wako unamwachia dada wa kazi apike chakula cha mume wako. Wewe ndo unatakiwa upike chakula cha mume wako na sio dada wa kazi. Tunakuwa tumejisahau mno wanawake tunapopata wadada wa kutusaidia kazi nyumbani. Dada afanye majukumu yake, lakini wewe mwanamke ubaki na majukumu yako. Unakuta mwanaume ametoka kazini, ana vizigo kabeba vyake vimzigo. Unamuita dada wa kazi, dada mpokee baba, dada, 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 kila kitu dada. Tuwe makini sana. Majukumu yanayokuhusu wewe mama mwenye nyumba, usimwachie mdada wa kazi ayafanye. Mambo ambayo anatakiwa mume wako afanyiwe, usimwachie dada wa kazi amfanyie mume wako. Mwisho wa siku, huyo dada wa kazi atakuwa mke mwenzako, atakuwa mke mdogo, kwa sababu baba akiangalia kila kitu anafanyiwa na mfanyakazi. Wewe kazi yako nini? Kazi yako kuweka miguu sawa tu kwa bedi, basi ndo kazi yako. Wewe mwanamke, mke wa ndoa, ndo kazi yako kumwangalia mume wako kwa kila kitu. Kitanda tandika wewe, chakula pika chakula cha mume wako, maji ya kuoga mwekee mume wako, na sio kumwachia mdada wa kazi. Mwisho wa siku hata heshima mdada wa kazi anakuwa hakuheshimu tena, maana kila kitu dada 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 huyo kuyo.